Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna video hapa bwana ambayo imeweza kupostiwa ya Marioo pamoja na Mimi Mars, walikuwa wakiimba huu wimbo na kufanya challenge ya huu wimbo. Hala hala dia X, halala dia X, sipashagi matapishi. Unaona bwana, so hii ndo ngoma ambayo walikuwa wakifanyia challenge Marioo pamoja na Mimi Mars enzi hizo. Sasa watu wamekuja hapa na kuanza kuiposti, alafu nakuja na kusema kwamba kumbe walikuwa wanajitabilia wenyewe kwamba sipashagi makabichi, sipashagi makabishi, umeshakuwa matapishi, sikuhitaji tena. Marioo na Mimi Mars kipindi hicho ukaribu wao ni mkubwa, lakini watu walikuwa wanasemaje? Marioo alikuwa anamtaka Mimi Mars, lakini Mimi Mars alikuwa hamtaki Marioo. So Mimi Mars alikuwa kwa Marioo kwa ajili ya kazi tu, lakini Marioo alikuwa anamhitaji mtoto, lakini ndo hivyo mtoto hakutaka hicho kitu kwa Marioo. Sasa hapa wamekuja na kuposti hiyo video, alafu anakuja na kusema kumbe kipindi hiki walikuwa wanajitabiria wao wenyewe. Da, ila hii dunia bwana ina mambo kweli kweli. Kwa sababu kwamba Marioo na Paula ndo wanaendana, huyo mwingine mtu mzima bwana. Kwa sababu kwamba kabisa, kwa sababu kwamba true Marioo anaendana sana na Paula bwana, mtoto mwenzie. Kwa sababu kwamba haya afanya sasa waoane juu ya juu, kwa sasa wamezaa tu. Yasa kwamba kwani mwingine muzazi mwenzako ama? Yakaja akasema hawa wanaosema aendani na Paula team Faima hao hawampendagi tu Paula, lakini ukweli Paula anaendana sana na Marioo. Huyu akaja akasema haswa tena sana tu. Huyu akaja akasema kwamba walipendezana sana, alafu Mimi Mars ni mzuri mno. Huyu akaja akasema kama wewe tu, kwa sababu kwamba dhambi hizo, kwa sababu kwamba wewe Paula ni chombo mno cha kwenda, kwa sababu kwamba kama nani, huyu asa kwamba ila wewe dada bwana mbinguni utofika, kwa sababu kwamba hata pia wewe same group WhatsApp. Huyu asa kwamba sasa dhambi za nini? Nyani haoni kundule, wahenga hawakukosea. Hivi unajikuta nani wewe, Rihanna au? Yakaja akasema kwamba hatofika mbinguni, kwani wewe ni Mungu au ni malaika? Yakaja akasema dada, acha makasiriko sasa. Hebu soma comment kwanza hapa, naona wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba sema kaka hapa alikuwaga anakojoa pazuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba hivi unajua maana ya ushangazi, lakini au unaongea tu. Huyu akaja akasema pia kwamba nani kakwambia mpare mke? Nani kakwambia mpare mke? Kwa sababu kwamba rudia tena mpare. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi ila hawajapendezana kama Paula. Yakaja akasema wivu utakuwa. Kwa sababu kwamba kwani wameachana na Paula? Kwa sababu kwamba ila Marioo ana bahati ya wadada wazuri, Paula anampenda Mimi Mars ndio usiseme. Huyu akaja akasema kwamba pesa dia sio bahati. Kwa sababu kwamba penzi lilikuwa jipya, kwamba penzi likiwa jipya unaonaga ndugu jamaa na marafiki kama machizi. Huyu akaja akasema kwamba yani wewe acha tu, kwa sababu kwamba haki kabisa, kwa sababu kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa. Huyu akaja akasema kwamba saa hii ni kusambaratisha tu mioyo. Yakaja akasema kwamba Marioo ana vidole vizuri. Yakasema kwamba sitaki like kwenye comment yangu. Huyu akaja akasema pia kwamba I love these people but anyway. Kwa sababu kwamba ila jamani, watu mnafukua makaburi sana walai. Yakaja akasema kwamba usi like comment yangu please. Kwa sababu kwamba hebu lala huko. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba haya sasa, wewe kazi yako ni kusoma tu comment za watu, andika yako basi leo na sisi tusome. Huyu hapo mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba haya sasa wewe kazi yako okay. Yakasema kwamba walipendezana sana, kwa sababu kwamba furaha yangu inakufanya ukumbuke. Furaha yangu inakufanya ukumbuke. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema mpaka sasa naumia sana kwa hili penzi kuisha. Anasema kwamba niliwekeza asilimia zangu fulani hivi. Huyu akaja akasema pia kwamba sema Marioo alimpenda sana huyu demu. Sasa kwamba Marioo hapa kama alikuwa na mshangazi, hawakuendana kabisa walai.
Kwa sababu kwamba huyu hakutakiwa kumwacha Mimi Mars, umri umeenda. Mimi Mars umri unaenda, anajifanya matawi. Ataishia lo. Anasema kwamba ona mwenzie Paula anakula good time now. Kwamba bwana Mimi Mars anajifanya matawi ya juu, lakini ndo hivyo time inaenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada mbona kama alikuwa mshangazi kwa Marioo. Akasema kwamba saizi kila mtu kama ni follow mwenzie. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba lala umbea utakuua wewe. Kwa sababu kwamba ukinifollow na kutumia 10,000 kwenye simu yako, ujiunge kifurushi cha mwezi, lakini pia usisahau kubonyeza link ya YouTube yangu kwenye profile yapo Instagram. Pia sikiliza wimbo wangu wa kionjo cha Happy Birthday to Me. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi yangu kuandika comment na kusoma tu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hapa Marioo nyota ilizimika ghafla. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba ndio maana unaachwa na wewe. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba ila kwa huyu Marioo ana ujanja, alikuwa anampenda sana. Ila Mimi Mars alikuwa hampendi sana Marioo. Ndio maana hata alikuwa hataki kusema kuwa ni bwana yake. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi nimezingatia vidole vya Marioo tu fundi gereji. Kwa sababu kwamba walipendezana sana, ila huyu demu ni mkali sana. Kupita huyu mtoto wa Kajala. Huyu akaja akasema pia kwamba ila Marioo na Paula wake wamepoa siku hizi kama uji wa mgonjwa. Kwa sababu kwamba bora waliachana. Mimi Mars ni mzuri sana, hakustahili kabisa kuwa na Omari.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.